Mchezo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara umetamatika. Wekundu wa Msimbazi Simba versus Namungo Football Club. Simba Sports Club wanalazimishwa sare. Mashabiki ni kama hawajaridhika. Niko na shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, Roger Simba. Roger, kwanza mambo vipi?
Bwana, nashukuru Mwenyezi Mungu, giza limeingia, siku mshakwenda, siku mnene. Tumetoka kwenye game yetu na Namungo, game ambayo watu wengi hawajalizika, na sio watu wengi, wana Simba karibia wote kwa jumla hawajalizika. Tumeona mawewe mengi yamepigwa, vurumai imekuwa kubwa nje ya uwanja, sababu kwa kutokana na Simba ambayo ilivyo, na watu wanaona kama Simba ina mabadiliko mengi. Ukiangalia ukienda kwenye game ya Simba na Yanga juzi goli 5, leo tena sare, bado watu wazidi kuwa na kidonda na watu wazidi kuumia na timu yao. Wanaona timu yao haipati matokeo mazuri, haina mwelekeo mzuri. Kwa hiyo jambo ambalo linasikitisha, ni jambo ambalo linauma, jambo ambalo kila mtu ambaye akiliona sio zuri kwa Simba. Simba imetoka kwa mchezo mkubwa hapa wa Afrika. Tumeona timu ilipapa nzuri, timu ilikuwa na ubora, timu ilikuwa na kiwango kizuri. Hii sasa timu imeshuka, timu haina tempo, wachezaji uwanjani kama vile wazito, hawana kupigania timu. Mara tumeona mechi ya Yanga na leo. Lakini mimi nasema tu ni hali sio nzuri, ni hali mbaya, ni hali mbaya kwa timu yetu, ni hali ambayo ya Smans, ni hali ambayo kila mtu ambayo inamuuma, ni hali ambayo Simba imekosa ubingwa miaka 2 mfululizo. Ina maana kukosa na mwaka huu miaka 3 mfululizo ni kitu ambacho si cha kawaida, ni kitu ambacho cha huzuni, kitu ambacho cha kusikitika. Ndio maana wadau wengi na wapenzi wengi wa Simba wanaumia, wanakuwa kama vile wanaita vurumai, hawaelewi nini cha kufanya. Mimi nataka kusema tu ni jambo ambalo linauma. Uongozi wa Simba lazima wajitathmini, waelewe shida iko wapi na kwa nini iko hivi. Na nimeona leo mayo mengi yamepigwa kuhusu kiongozi wetu Mangungu. Kila mmoja Mangungu ajiuzuru, Mangungu aondoke, wamuimba sana. Ni kweli ukiangalia yeye ndio mwenyekiti, na ukiangalia sasa ile game ya Simba na Yanga, wanasema yeye ndio muda mwingine ndio sababu kubwa ya kujumu timu kwa vile. Yaani yeye kama vile mechi aliiuza kwa mipango yake. Sio kama ni kweli aliiuza. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye hana mantiki na Simba, ni kiongozi ambaye haitaki Simba heri, ni kiongozi ambaye yupo yeye kwa ajili ya maslahi yake yeye mwenyewe binafsi. Kwa hiyo sisi nani Mangungu. Mangungu, hii timu ni Simba. Simba ina wadau wengi, Simba ina wapenzi wengi. Watu wanakuwa wanaumia na timu yao. Timu haina mwelekeo, timu haifai vizuri. Wewe ukiangalia kwenye game ya Simba na Yanga, wewe ndio wana shutuma zote unazoea, sababu wewe inaonekana hii game uliuza. Hata watu wanaolinda uwanja hujatendea haki, wanalalamika kila sehemu, wanasema wewe umewakosea. Kwa hiyo ni mtu ambaye ufanya mipango yako. Mimi nasema tu, unajua kama unaona huwezi kuongoza taasisi ya mpira ni kubwa, ina wapenzi wengi na watu wengi, na watu wengi wanakuwa wanaumia, basi wewe toka. Toka, waachie wengine, mwingine waende. Mo anakuwa anasikitika sana, Mo huyu anaumia sana, ana invest hela nyingi sana, anatoa pesa nyingi sana ili atakapo Simba imove iende mbele. Lakini Mo kuna watu wanawaangua nyuma, wanamwangusha, ni hususan ni huyu mwenyekiti wetu Mangungu, watu wanakuwa hawana imani naye toka kwenye uchaguzi wake. Uchaguzi uliopita Mangungu alikuwa anashindwa, alitumia tu njia fulani akafanya akashinda akapita, lakini watu hawana imani naye. Jana anaongea kwenye media, kwenye Twitter yake anaandika, anasema ati yeye yupo kaekwa katiba na sheria ndio kaekwa yeye. Sasa katiba inavunjwa. Katiba inavunjwa. Kama watu hawakutaki kutaki tu, hebu toka. Tunza heshima yako. Tunza hekima yako kwa watu. Ukiona watu wakutaki na watu wanakuimba, ushaona unaona kasoro, ondoka ili heshima yako ibaki pale pale. Lakini kama anang'ang'ania, mimi naamini heshima yake haitashuka na watu watazidi kumdharau. Na hii football ni kitu kibaya. Inaweza watu wakapaniki wakaenda mpaka nyumbani kwake au aweza kufanya kitu kibaya mwenyewe. Kwa hiyo ukiona watu hawakuelewi, watu ushakuona ushakuchoka na watu washakujua kama ni chanzo ni cha matatizo Simba, ondoka tu. Mo wanamtia smang sana yule tajiri. Wanamtia sana kitu ambacho anaumia sana. Anatumia nguvu kubwa sana Simba iende sehemu fulani, lakini watu wanamuangusha. Alikuwa Babra hapa CEO wetu, wakamtia fitina, wakatia mipango yao, mama hii dada yetu mama yetu akaamua kutoka kwa timu yao iendelee. Lakini tumeona katika uongozi wa Babra, Babra alikuwa kanyoka ambaye alikuwa hapendi mambo ya ovyo ovyo. Kwa hiyo ina maana ukiwa umenyoka na ukiwa unataka kitu fulani kiende kimuvu kwa sheria na utaratibu, lazima kuna watu nyuma watakuwa kuangusha. Ndio maana kama Babra walimwangusha mpaka akaamua kutoka. Sasa hivi wanamwangusha Mo. Ina maana wanataka Mo akasirike, apaniki, aachie timu wao wenyewe waendelee na kwa ajili ya maslahi yao na matumbo yao. Mimi nasema tu kiongozi kifika stage ukiona watu hawakuelewi, achia ngazi. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alivyokuwa anaongoza nchi yetu ya Tanzania, ikafika muda watu wakataka Kumpindua Nyerere, akashtukia ule mchezo baada ya kuona hapa baadaye itaendelea shida, akatoka akamwachia nchi Mwinyi. Tumeona kwa wema na kwa amani. Lakini kama ukiona wewe unang'ang'ania na bado unahitaji kuwa Simba Sports akati watu hawakuelewi na watu hawakutaki, toka. Mimi sasa hivi Mangungu hatufai kuiongoza Simba. Mangungu sio kiongozi wa mpira kwa Simba. Mangungu anatujumu sio leo, sio jana, ni muda mrefu, lakini yeye juzi ya Simba ndio imezaa zaidi kama yeye ndio katujumu kwenye mechi ya Simba. Timu haiperform vizuri, timu iko chini ya kiwango, wachezaji tayari ushaingia na moyo kukata tamaa. Uongozi gani? Uongozi ni shuta, uongozi ni kujitolea, na uongozi siku zote unaanzia chini, huko chini shule ya msingi mpaka unaenda sekondari, unaenda vyuoni, unaenda wapi? Ina maana unatakiwa uwe kiongozi, na kina kiongozi unatakiwa mtu wa maadili, na kiongozi usio na tamaa. Lakini usio kiongozi una tamaa ya pesa, ya mali na nini, uwezi ukaongoza football. Mangungu ana tamaa na tujua na watu wote wanajua nini ambacho Simba Nanga anachokifanya. Ndio maana waziri mwenye zamana yake Simba Chawene alizungumza, TAKUKURU ifanye kazi yake. Ina maana ni mtu ambaye ushajua pale kuna tatizo, na ile mechi ya Yanga ni mechi ambayo yeye kaiuza wazi wazi kwa maslahi yake. Kwa hiyo ndio maana watu wamwimba leo, na mimi na imani hii leo ikaona na leo kasikia, watu wakuelewi na watu wakuhitaji. Achia timu iende mbele.
Anasema wakati Simba inashinda hamkusema kwamba achie ngazi, anapopoteza yeye Simba inapopoteza ndio mnalalamika.
Wakati Simba inakuwa na mafanikio makubwa kipindi cha nyuma Simba inashinda, alikuwa chini ya uongozi Babra. Babra alikuwa kanyoka sana. Maana Simba ilikuwa muda mwingi inafanya vizuri ndani na kimataifa. Tumeona Simba kawa bingwa mfululizo miaka minne chini ya Babra na uongozi wake. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa kanyoka. Toka aondoke Babra na fitina zao na mipango yao, kuondoka pale timu ya Simba ime lose connection haina. Hata ule mvuto wa Kiafrika, Babra ndo alibrand Simba, Babra ndo alifanya Simba itangazike. Babra ndo alifanya Simba ipate heshima kwa Kafu. Babra alifanya Simba iwe na brand kubwa Afrika na watu wengi kuijua. Kwa hiyo ni uongozi thabiti ambaye mama alinyoka. Baada ya kutoka yeye, wakina Mangungu na timu yake wote kwa ujumla sio uongozi sahihi. Ni uongozi wa wapigaji, ni uongozi ambao wako kwa maslahi ya tumbo yao na familia zao. Sisi tunataka kumwambia tu atoke, achochee timu yetu. Timu yetu ina watu wengi, akae mtu mwingine pale aendelee, ili uchaguzi ukija uendelee. Using'ang'anie sana, uking'ang'ania sana mbeleni kuja kwa mwisho kutoka mbaya zaidi. Yule sio kiongozi wa mpira na hana mantiki ya mpira na hawezi kuongoza mpira. Yeye yuko kwa ajili ya maslahi yake na familia yake na watu wake.
Ni kama mashabiki wa Simba kwa sasa mna miss Babra.
Sana ni kiongozi bora, ni kiongozi ambaye kafanya mema. Kama leo ukiuliza Mtanzania mwenye uledi, lazima atakwambia Magufuli ni kiongozi bora, atakwambia John ni kiongozi bora, atakwambia sababu uongozi wake vile tuliuona kwenye madaraka yake. Baba kafanya makubwa, Baba kafanya mengi, Baba kafanya mazito Simba Sports. Baba alikuwa na hela itoke kizembezembe, ilikuwa toka kwa mipango inatakiwa. Kwa hiyo toka ondoke yeye, Simba ime drop, Simba brand inashuka, Simba inapotea, Simba inakosa ubingwa. Kwa hiyo sisi sasa hivi tumemisi Babra na watu wameona uongozi wake kwenye matawi, kwenye magrupu, tumeona kila eneo, kila mtu anasema Babra ni bora, Babra kuliko watu ambao wako sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi Mangungu toka, afu acha watu wengine waingie.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana.